Collaboration with our community health promoters who are trained on the same.
Leaders in Tana River County have condemned the rising cases of gender-based violence and urged victims to speak out. Speaking during a community forum in Minjila, speakers cited silence and underreporting as key contributors to the continued abuse. The leaders called on residents to cooperate with security agencies and human rights groups in reporting abuse and further urged the government to establish dedicated support centers offering psychological support, legal aid and temporary shelter for victims across all wards.
Hii mambo ya gender based violence sisi kuweza kuimaliza ni tushirikiane, waume kwa wake, tunahitajiana.
Tukitoka hapa zile kesi zote za wamama ambao wamerepiwa, watoto ambao wamerepiwa, vijana ambao wamefanyiwa dhulma, ambao bado ziko pending, tutasaidiana kwa sababu serikali iko na mawakili ambao inaweza patia watu kwa bure.
Machifu, watu wakuwe na kopi za judgment ambazo zinaambia watu ukifanya hivi ni 15 miaka yako, ukifanya hivi ni 20 miaka yako. Watu wataanza kuheshimu, kuogopa na kugeuza hizi mila ambazo ni chafu na zinaumiza watu wetu, zinaumiza wamama wetu, zinaumiza watoto wetu. Na nyinyi wakina mama, msimame, msimame kabisa kuwakinga watoto wetu, na wazee tusimame kuwakinga watoto wetu.
The government aims to professionalize the supply chain sector.